Mwanaume anapotoka kazini anakutana na mengi huko, watu wanamvuruga, watu wanamkera, wanamkasirisha. So pumziko lake na faraja yake ni wewe mke wake. Anapotoka kazini anajua naenda kwa mke wangu nafarijiwa, basi hizi hasira zote zinaisha. Na wewe mwanamke, mume wako anapotoka kazini mpokee. Mwambie pole mume wangu kwa kazi, pole kwa uchovu. Hata kama unaona amekasirishwa, unaona kabisa leo mume wangu hayuko sawa. Sio mume wako anakuja nyumbani amefura huko amemkera, na wewe sasa ndo unajibu, hasira yako kazini usiniletee mimi. Kuwa mpole. Wewe ndo wa kushusha hasira zake, wewe ndo wa kushusha yale makwazo yake yaliyokuazika kule kazini, kumtuliza. Sasa wewe tena unapokuja juu unakasirika, kisa unamuona mume wako kakasirika na wewe unakasirika, atajijua. Mambo yake ya ofisini anataka kuniletea mimi. Walokukera wengine huko ofisini, mimi uje kunitibua, uje kununia mimi, inahusu. Na kuambia jicho linakutoka, maneno yanakutoka kama yote. Kumbe kila siku tunakumbushana hapa, mwanaume kama mtoto, huko alikotoka amekwazika, basi wewe ndo jukumu lako kumbembeleza, kumweka sawa, arudi katika nafasi yake. Leo hii katoka kazini wamemkera, na kuja nyumbani wewe unamkera, ndo hapo sasa anapotoka anaenda kutafuta faraja sehemu nyingine. He, mliwaze mume wako. Muache atulie, kisha umuulize tatizo nini mume wangu? Anakueleza kazini kuna 1 2 3, usijali mume wangu. Mpe moyo, yani umfanye aone kama kile alichofanyiwa kazini ni cha kawaida sana, na bado umwaminishe kwamba lipo tumaini jipya, ipo faraja mpya, ipo furaha mpya pia kwa mke wake. Sasa wewe unafura na kwambia hayo mahasira yako kazini huko huko ukome. Ananuna na wewe unanuna, kumbe mwenzako ameshamtibua huko kazini bila wewe kujua. Kuwa makini, ndoa ni chache sana, wachezaji ni wengi.